Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Oh, inakuwaje?
Kama kawaida mkubwa, vipi?
Ni bwana fresh kabisa mzee, naona umekaa kwa utulivu sana mzee, nipe siri.
Nimetulia, tunasikilizia upepo. Si unajua jua kali, ukitembea tembea mtaani saa hizi lazima utulie kimvulini usikilizie hali ya dunia inavyoendelea.
Labda kitu gani ambacho unakisikilizia hivi pale ambapo unakuwa umekaa kwenye upepo mwanana kama hivi?
Kiukubwa, kiufupi, hali ya dunia, yani ukiangalia maisha yenyewe, bora hata utulie sehemu moja kulikoni changamoto ya maisha ukizurura zurura ovyo, mwisho wake ukapata mtaani majanga yasiyokuwemo, bora hata utulie nyumbani. Ndo ninavyoona.
Kwa hapa jijini Dar es Salaam, hili jiji Dar es Salaam, Dar es Salaam ni jiji kubwa sana. Labda kwa upande wako wewe unajishughulisha na shughuli gani wewe kama kijana?
Mimi shughuli zangu zinakuwa mishe za mtaani tu zozote zinazotokea, bwana tuondoke kapige kibarua hii, tuondoke kapige kibarua hichi, basi mimi napambana, siogopi maisha, nimezaliwa mwanaume lazima mpambane. Changamoto yote nikiambiwa ubeba zege naenda ubeba zege, nikiambiwa leo ubeba tofali tofali, nikiambiwa mizigo mizigo tu. Mimi hadi kazi niingize hela mfukoni.
Kwa hiyo wewe ni moja ya vijana ambao hawachagui kazi hapa Dar es Salaam.
Yeah. Mimi mpambanaji.
Hautaki kabisa kuchagua kazi.
Sitaki kabisa kuchagua kazi, sina ubisho mbele ya hela.
Hauna ubisho kabisa.
Sina ubisho.
Tumeona vijana wengi sana wanaendekeza ubisho mbele kuliko kufanya kazi. Unadhani hii inatokana na nini?
Yeye inawezekana na uvivu. Uvivu mwili kulegeza na wao ndo nakuchukua hivyo hivyo miaka yote.
Lakini hapo mzee naona kichwani kama kuna rasta hivi zimetokelezea mzee, ama ni usharobalo wa Dar es Salaam ama ni aje?
Hizi rasta tu.
Ni rasi hizo.
Hizi rasi.
Kwa nini kama rasi hivi mzee, unaimba ama una rap hivi?
Hamna maamuzi tu ya ufugaji ya kichwa. Kama unavyoona huyu kanywa kipara, huyu kanywa kiduku, huyu size moja, kila mtu anavyochukulia kwa uamuzi wake wa kichwa chake.
Vijana wengi sana Dar es Salaam. Yani wewe kama kijana, kitu gani ambacho unazingatia zaidi ili kuhakikisha kwamba ile kulialia kwamba maisha ni magumu, mara unaitupia lawama serikali?
Hiyo ulegevu kusikilizia mwili inakuwa inatakiwa ukishaamka mwili, ukiamka fresh, ukijiona ushaamka salama, we chukua maji yako, koga, piga mswaki wako, potea, usiendelee kulala tena. We endelea mtaani kwa vijana wenzio, ulizia utaratibu wa kazi unaendelea vipi. Watakupa ramani, watakupa ratiba zote. Kitachopatikana na wenzako ndo utachogawana nacho. Usitake upate kwa pamoja tu milioni 1, wote hajapata milioni 1 kwa siku moja. Walianza kupambana kutafuta hizi mia mia, mia mbili, mia mbili, mpaka leo unakuta atembelea gari.
Kwa hiyo kuna vijana wengine wanataka milioni 1 leo leo yani.
Leo leo.
Yani kama akashinda michezo ya bahati nasibu anataka apate milioni 1 yani kama imetoka mbinguni hivi.
Inakuwa kama imetoka mbinguni. Anza kupambana na 50, alafu ndo utaikuta milioni 1.
Bwana, mimi nilivyokuona hivi nikadhani labda msanii hivi wa Bongo Flava. Wewe ulishawahi kuimba mwanangu?
Mimi bado sijawahi kuimba.
Hauna.
Ila nitaimba tu. Muda wote nikitulia nitaandika sini zangu nitaimba.
Vijana huko, vijana inasemekana yani vile vihela vi 200 200 ambavyo mnakuwa mnavipata basi, yani warembo wanawamalizia vile vichange vyenu ambavyo mnakuwa mnavipata kwenye harakati za maisha hapa na pale, au sio? Warembo wanavimaliza hapo.
Warembo walimaliza.
Kwa hiyo mzee, vile vichenji ambavyo mnavipata japo kidogo basi mnaamua.
Bora umpelekee mama mtu. Naye kidogo asagule sagule. Aone raha duniani.
Umeoa lakini ama ndo
Mimi bachela sijaoa.
bachela? Kwa hiyo vile vihela sasa anayekula ni mwanamke gani? Maana wanawake walio wengi sasa hivi wameolewa.
Wanayekula wa mtaani kama mimi. Ndo anayekula.
Vipi mzee kuhusiana na vijana? Tumeona vijana wengi wanajiingiza kwenye mambo mabaya, kuiba, kupola mali za watu, lakini wengine wanajiingiza mambo ya uvutaji bangi. Ile wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Katika ule uibaji ule inakuwa sio vizuri. Ule pale ule unakuwa utamanaji, kutamani vitu sio cha kwako. Wenyewe wanasema unatamani moyo kitu sio chako.
Ndo nakuepogo vile mtu atamani kwenda kuiba.
Okay.
Lakini vile haitakiwi. Mwenzako katafuta kiugumu mpaka kapata kile kitu. Huwezi ukamuibia mwenzako kakipataje, singine sio cha kwake kakiazima. Unakuwa unamweka mtihani katika mwenzako unayemuibia. Majanga makubwa unamwekea. Usimwone mwenzako kashika simu kubwa ukajua kwake. Singine katumwa chaji, wewe ushamuibia, ushaenda kumpa hasara kule atako kuenda, na kwa haitakiwi vile.
Wewe kama kijana ambaye unalaani kabisa vitendo vya uwizi, labda ukikaa na vijana wenzako mtaani kwako, ni neno lipi ambalo unakuwaga unawaambia?
Kama mimi nikikaga na vijana wenzangu naambia vipi kesho tunaenda kula wapi? Bwana mazingira magumu, ninachofanya ingia mtandaoni naingia naongea na watu wakubwa kunipa mishi.
Labda watu gani hawa kwa mitandao?
Kama mabosi wangu, mablaza zangu, vipi jamani mimi sina ratiba. Tunafanyaje kesho? Bwana njoo sehemu fulani tufanye hivi tufanye hivi, hadi mambo yaende. Ndio ninavyokuwa.
Ni mkasa gani ambao ulishawahi kukutana nao kwenye maisha yako na mpaka leo yani ukikumbuka mzee, yani unakumbuka mbali sana, kama labda ulishawahi kuiba hivi afu mzee ukanusurika panga hivi?
Mimi kusema ukweli sijawahi kuiba hata mwaka mmoja yani. Sijawahi kuiba hata mwaka mmoja toka nizaliwe.
Hujawahi kunyatia kabisa mali ya mtu yani?
Sijawahi kunyatia kabisa mali ya mtu. Sijawahi kuleta tamaa hata siku moja.
Kwa hiyo una mkasa kabisa ambao unakukumba maishani mwako mpaka dakika hii?
Sina mkasa.
Labda hata kufumaniwa na demu wa mtu yani, jamaa anakuja na panga, bwana mbona umefanya unyama hivi, tunaingiliana kwenye harakati zetu bwana, hujawahi hiyo?
Sijawahi kufumaniwa. Sijawahi kufumaniwa. Baada ya kuelekezana tuna masela, bwana yule shemeji yako simfuatilie yule. Basi najua kabisa naelewa na mimi namzingatia. Lakini kufumaniwa bado sijawahi.
Sawa sawa bwana, mimi bwana nashukuru sana. Labda una neno lipi la kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli?
Mimi nachoomba tuendelee tu kufanya kazi vizuri. Na barabara zetu ziwe safi, zingine zinakuwa mbovu, mashimo, gari hazipiti, zinapita kwa shida. Barabara za mtaani zinakuwa ovyo ovyo, mitaro nini. Ninachotakiwa ni atuwekee safi tu mitaro yetu, atuchongee barabara zetu za mtaani ziwe mzuri, tunapita. Zingine mtu anataka afike nayo gari yake mpaka uani, alafu anaweka kwa jirani mwenzake, alafu inapigwa dongo bila sababu. Ndio ninachoomba hicho.
Magufuli katujengea madaraja bwana, sasa hivi tuvuke faster twende kazini.
Ndio.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu, sio.
Bwana, hebu waage watazamaji wa PTV Tanzania kwa Kilugha. Yaani waage kwa Kilugha. Kwamba bwana nawashukuru sana kwamba bwana nashukuru sana PTV Tanzania kwa kuja kunitembelea maeneo ya Mtongani huku na kuzungumza na mimi mawili matatu. Sasa ongea kwa Kilugha.
Kwa Kilugha mimi kusema ukweli mimi mtu wa Dar es Salaam sijui hata Kilugha. Sijui Kilugha.
Mademu wangapi kwa siku wanakutongoza, yani wanakujia kwamba bwana mimi nimekuelewa bwana, natamani kuchili na wewe bwana eh?
Kalo swala mademu kama mtihani kubwa sana. Mtihani kubwa sana.
Warembo hawakujii kabisa.
Hawanijui kabisa.
Au wanakuona mpunga hauna nini mzee?
Waliona sina maana kama ulivyoniona nimetulia na wao wananiona hivyo hivyo tu.
Hauna mtonyo.
Sina mtonyo, sina mishi.
Bwana. Bwana mtazamaji, hebu unaweza kudrop comment yako hapo chini. Jamaa anakuambia bwana, kwa siku yani hamna mrembo ambaye anamfuatilia bwana. Ile hii bwana, labda jamaa kwa sababu hana mpunga, ni mtonyo kwake mfuko yani kama umekuwa mweupe hivi. Mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako bwana ambao umetumia kuzungumza na microphone za PTV Tanzania.
Asante sana na nashukuru kwa muda wako kunitafuta mimi kuongea na mimi.
Pamoja sana mwanangu.
Yes.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.